KTN.
Familia moja inayoishi mtaa wa Kayole hapa jijini Nairobi imeachwa na machungu tele baada ya mpendwa wao Catherine Wanjiru kuripotiwa kuuliwa na mpenzi wake siku ya Jumamosi usiku. Familia hiyo inalilia haki kwa serikali kuwasaidia kumtia mbaroni mshukiwa huyo, kwani kwa sasa anadaiwa kuwa mafichoni. Mwanahabari Catherine Muraget amezungumza na familia yake na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Umdhaniaye ndiye kumbe siye.
Mi huyo kijana nishawahi muona, na vile nilikuwa nimemuona mi sikuwa nimeona akiwa mtu wa hiyo wa kufanya kitendo kaa hiyo. Hakuwa anakaa kufanya hivyo, na alikuwa anapenda sister yangu sana. So sijajua imefikia aje, kafika amekatakata hivyo.
Usiku wa Jumamosi tarehe 10 mwezi Mei mwaka 2025 kamwe utasalia kwenye kumbukumbu za Trevor Gasheru, mtoto mwenye umri wa miaka 11, mwana wa marehemu Catherine Wanjiru aliyefahamika mtaani kama Kate Sharon. Akibubujikwa na machozi, alimtizama tu mama yake sakafuni akiwa ameloa damu kutokana na majeraha ya visu.
Kukaa kidogo, mtoto akaona ametoka na amejifunika Kimasai. Vile aliitwa na soja, alitoka mbio kama amekimbia. Huyo soja akaambia mtoto, hebu enda uangalie kama mama ako sawa. Ndio mtoto alikuja, kaona picha mbaya sana ya vile mama yake amedungwadungwa visu.
Haki itendeke tu, mtoto wetu atafutiwe haki juu mpaka saa hii tulienda polisi, lakini mpaka saa hii mtoto wetu hatujapata justice.
Kate Sharon aliripotiwa kuuliwa usiku wa kuamkia Jumapili ndani ya nyumba yake aliyokuwa amekodisha na kuishi na wanawe wawili, mtaa wa Kayole Junction, Nairobi. Anadaiwa kudungwa visu kadhaa na mshukiwa ambaye anadaiwa kuwa mpenzi wake. Kate Sharon anadaiwa kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mshukiwa Samuel Mathenge kwa miaka miwili.
Last year birthday yangu alinitumianga text Facebook, akapost picha yangu, kaniambia nakupenda sana kasizi kangu, live long for me. Mbona wewe huku live long for me sister yangu? Mbona wewe huku live long for me? But si kupenda kwako, mwenye alifanya hiyo kitu, Mungu wetu anakuona.
Familia hii imeachwa na machungu na masikitiko tele. Wanalilia serikali kuwasaidia kupata haki. Mshukiwa hata hivyo anadaiwa kuwa mafichoni. Mwili wa Kate Sharon umehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Mama Lucy, upasuaji ukisubiriwa kufanywa siku ya Alhamisi. Uchunguzi unaendelea kuhusu mauaji yake. Catherine Imuraget, KTN, Nairobi.
Tukiachana na